Katika YouTube channel na ambayo yanakwenda moja kwa moja sasa hivi. Kwa hiyo unapata fursa ya kuzungumza na jamii wengi kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe mheshimiwa.
Sawa.
Kabla ya hapo kwanza nitake kujua utakuwa na sisi hapo kwa muda gani?
Sina hakika muda gani, kwa sababu simu yangu sidhani kama ina chaji ya kutosha, lakini naweza nikaongea na nyinyi mpaka hapo itapokuwa simu inakataa, basi itakuwa bahati mbaya.
Asante sana mheshimiwa. Basi bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha na niombe utoe historia yako kwa ufupi, na baada yake kwamba tutaanza, watu watapata nafasi ya kuanza kukuuliza maswali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Mi historia yangu kwa ufupi ni kwamba mimi naitwa Ali Abeid Amani Karume, ni mtoto wa pili wa kiume wa mzee Abeid Amani Karume ambaye yeye ndo alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi, na kabla hajawa rais, bila shaka kila mtu mnajua kwamba yeye ndo alioongoza yale mapinduzi ya Zanzibar akishirikiana na watu wengine. Na pia baada ya kuwa rais wa Zanzibar, mimi nashukuru kwamba aliniteua kufanya kazi katika ZSTC, yani shirika la biashara la Zanzibar, na baadaye kabla hajauawa alinitumikia nafasi ya naibu waziri wa biashara za nje. Na baada ya hapo ilipotokea ilitokea, Mzee Jumbe akaniteua kwa naibu waziri wa biashara na viwanda, na kufika mwaka 78 yakatokea mabadiliko kidogo ambayo mimi sikuyafurahia. Nikaona kwamba hapana, niondoke nchini niende Marekani. Nikaenda Marekani, nikaenda Columbia University New York, nikasomea huko mambo ya kwanza nilisomea mambo ya siasa, baadaye nikasomea mambo ya uchumi, alafu nikasomea graduate degree ya business administration na executive management. Niliporudi Zanzibar huku wakanipa kazi katika ubalozi na niliwatumikia marais wanne wa muungano kuanzia Mwalimu Nyerere, alafu Mzee Mwinyi, alafu Mzee Mkapa, baadaye akaja mzee mwenzangu Mzee Jakaya Kikwete, lakini sikubahatika tena kumfanyia kazi mheshimiwa aliyefuatia katika kipindi au awamu ya tano. Baadaye nikaja Zanzibar hapa nikachaguliwa kwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, alafu baadaye nikateuliwa kwa waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa ufupi, hiyo ndio historia yangu. Halo,
Asante sana mheshimiwa. Asante sana kwa kutupa historia yako fupi na nzuri na ilikuwa na mafanikio na kupanda na vikwazo vingi katika mpaka kufikia hapo. Sasa mimi nitataka kuuliza masuala matatu tu, kwa sababu itabidi niwape watu wengine nafasi waweze kuuliza masuala katika platform yetu hii. Swala langu la kwanza ambalo nataka kukuuliza ni kwamba wakati ulipokuwa balozi wa kuiwakilisha Jamhuri ya Tanzania, changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika wakati wa siasa zetu za Tanzania zikiwa zinayumbayumba au siasa yetu ya Tanzania ikiwa ina changamoto katika vile vita baridi vya mataifa mawili, yani makubwa, yani Western na Eastern, au kama inavyojulikana Warsaw Pact na NATO? Nini changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo wakati katika kipindi hichi?
Mimi na
Swala la pili ambalo nataka nikuulize vile vile ni kwamba katika utumishi wako uliporudi Zanzibar, ulikuwa ni waziri, ulipata kuwa nafasi ya waziri katika uchukuzi na ujenzi na mawasiliano. Ni kwamba tunavyoelewa kwamba Zanzibar ni nchi ambayo uchumi wake umejengeka katika huduma, na hususan tunapozungumzia katika suala hilo tunazungumzia suala la bandari na kiwanja cha ndege.
sawa, ndio,
Je, katika kipindi hicho ulifanya jambo gani au juhudi gani binafsi katika kukwamua matatizo makubwa yalikuwepo katika bandari ya Zanzibar na vile vile katika kiwanja cha airport katika kuwaletea maendeleo wa Zanzibar?
sawa,
That is swala la pili.
sawa.
Suala la tatu linagusa katika suala la demokrasia. Je, katika suala la demokrasia tuliyokuwa nayo katika nchi yetu ya Tanzania, A, katika chaguzi zetu, B, katika vyama vyetu. Je, unaona ya kwamba katika nafasi zote hizo mbili kweli kuna demokrasia ya kweli katika vyama au katika chaguzi, katika watu, katika kuwakilishwa katika nafasi mbalimbali, je, na katika uchaguzi au chaguzi zetu kuu? Naomba masuala yangu matatu tu kama kufungua ukumbi huu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, nitajitahidi kujibu. Kwanza, nilipokuwa balozi, kabla sijawa balozi, nilikuwa ofisa mkuu katika embassies nyingi sana. Nilianza na Washington DC, alafu nikaenda Brussels, Belgium, nikawa nashughulikia na mambo ya European Union. Kwa hakika hata nilipokuwa balozi sikupata matatizo sana kwenye mambo ya mvutano haya, ile bipolar relationship zilikuwepo wakati ule, yani Soviet Union inavutana na West huko, yani kama ulivyosema wewe, mambo ya NATO na Warsaw Pact. Mimi sikupata matatizo katika masuala kama hayo, na kweli nilikuwa Brussels pale kama ni balozi nashughulikia na mambo ya European Union, lakini wakati ule ilikuwa European Union hawashughuliki kabisa na mambo ya NATO. Mimi nilikuwa nakwenda kuchukua wageni na wapeleka kwenda kuangalia makao makuu ya NATO yalikuwa Brussels, lakini nilikuwa mimi sishughuliki na mambo yao wala sikupata tatizo lolote. Mambo hayo mengi nilikuwa nimeachia headquarters, ile makao makuu ya wizara yetu Dar es Salaam. Suala la Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, pia nashukuru sikupata shida kubwa. Sikupata shida kwa sababu ilikuwa sisi Zanzibar tunafanya shughuli zetu wenyewe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa wanashughulikia shughuli zao huko, lakini nashukuru kwamba waziri ambaye alikuwa anashughulikia shughuli hizo wakati ule ndio huyo huyo anashughulikia hizo shughuli leo. Alikuwa tumeelewana sana na mambo yetu Zanzibar tuachie wenyewe, na yale ya muungano alishughulikia. Na nakumbuka siku moja aliniambia kwamba balozi, kuna hizi shughuli za mambo ya usafirishaji, hasa mambo ya air transportation na ICAO ambayo iko kule Ottawa, Canada. Akaniambia, bwana, mimi nitakuwa na shughuli nyingi katika bunge, wewe nenda kule ukawakilishe Tanzania nzima. Kwa hivyo nakumbuka mwaka 2017 nilikwenda kule Canada, Montreal, kwenda kuwakilisha Tanzania nzima kwenye mambo ya ICAO, International Civil Aviation Organization. Na tulikwenda kule, nimekaa siku 15, mambo yalikwenda vizuri. Nikashukuru kwamba tunapokwenda katika mambo haya ya muungano tunakwenda vizuri, sikuwa na shida yoyote, isipokuwa tu kuna wakati katika mambo ya usafirishaji niliwahi kuitwa na rais wakati ule, akanambia kwamba kule Zanzibar nyie mmesajili meli za kigeni na nimesikia kwamba hizo meli za kigeni zinafanya magendo na wanatumia bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nakupa amri, nenda ukafute usajili. Mimi nikamwambia mheshimiwa, hilo haliwezekani, kwa sababu kweli tunatumia bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Zanzibar tuna haki yetu sisi ya kufanya shughuli hizo, tumefanya kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi siwezi kufuta usajili, isipokuwa nitahakikisha kwamba hatutosajili meli mpya. Kwa hivyo niliona wakati ule kwamba ule mwingiliano mamlaka ya Zanzibar na mamlaka ya Muungano kidogo huleta hitilafu kwa upande wa Zanzibar. Na nilipoona napewa maagizo yale kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, nilihisi kwamba kama kuna walakini kidogo na kuna utata kidogo, kwamba itakuwaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamwite waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bila hata rais wa Zanzibar kujua, alafu ampe maagizo. Mimi sikuwa waziri wake wala hakumteua yeye. Niliona kwamba ile ilikuwa kama ni adhabu Nataka nimtekelezee amri yake upande wa Zanzibar. Kwa hivyo ile nilihisi kidogo ilinipa shida. Lakini swala lako la tatu ya mambo ya demokrasia, mimi napenda kuwajulisheni tu kwamba kila mtu duniani alibahatika kusomea alichotaka mwenyewe. Na mimi nilipokwenda Marekani nilikwenda kusomea mambo ya political science, mwenyewe ndio mwenyewe niliyopenda, nikasomea na uchumi, nikasomea na business administration. Lakini katika mambo ya political science haya kuna mengine yananisumbua sumbua, kwamba nikiona mambo yetu tunafanya hapa ya ajabu, mimi na haki saa ingine kusema hii demokrasia gani jamani duniani ambao watu wana vyama vya siasa, lakini katika vyama vya siasa hivi wanashindwa kutofautisha baina ya uchaguzi na uteuzi. Na naomba hapo nizungumze kwa taratibu tuelewane. Kwa nini sisi Tanzania tunatia uzito zaidi kunako uteuzi kuliko uchaguzi? Wananchi wetu ndio wapewe haki ya kusema tunamtaka huyu, yule asubiri. Lakini katika chama au vyama vyote vya siasa, hasa nikitoa mfano wa chama cha CUF, ndio kilitoa mfano mzuri sana hapa kwamba kila wakati wakitaka kumsimamisha mtu agombee urais hapa Zanzibar, tangu tumetangaza vyama vingi mwaka 1965, wanakaa kwenye chama huko, wala hakuna vikao vinakaa huko. Tunaambiwa tu kwamba mgombea wa urais Zanzibar kupitia CUF ni fulani. Unakwenda mwaka 2020 huyo huyo, unakwenda kila miaka yote huyo huyo. Mwisho nikaona maradhi yale tumeambukizwa na sisi huku CCM. Unakwenda kunako CCM kule, mnasema watu 23 wanachukua fomu kugombea urais, wote kule, baada ya kuzungumzwa au kujadiliwa, watu hawajali, wanamsikiliza mwenyekiti, wanaambia mwenyekiti, ehe, tunafanyaje hapa? Mwenyekiti anasema bwana, hebu majina yote acha haya, rais wenu ni huyu, na mkitaka atakuwa rais, msipotaka atakuwa rais. Mimi kwa ile shule nilokwenda kufundishwa mambo ya demokrasia kule Marekani, nasema hiyo sio demokrasi, hiyo inaitwa dictatorship. Kwa masuala yako yote matatu muhimu sana, ningependa nipate muda mrefu zaidi kuyajibu, lakini na kwa leo nakuombeni tu hayo masuala matatu, majibu matatu mafupi, naomba yatoshe.
Asante sana mheshimiwa. Jamani, ukumbi uko wazi. Mtu ambaye anataka kuuliza swala au kumuuliza swala mheshimiwa anaweza akablink mic akauliza swala, lakini naomba maswala yawe mafupi, yasiyo na maelezo mengi, kwa sababu kama mheshimiwa alivyosema simu yake kwamba haina moto wa kutosha au haina chaji ya kutosha. Na wale ambao wako chini ambao wanapenda kumuuliza mheshimiwa wanyoshe mikono yao, tuwapandishe ili wapate fursa ya kuuliza maswala. Karibuni sana. Naam, Mzee Haidar, karibu.
Alhabibu Ali,
Mheshimiwa.
nataka nikuuliza kitu kimoja, swala moja tu.
Ndio.
Nini maanake Government of National Unity? Maanake mimi nilikuwa kwenye siasa vile vile,
Ndio.
ninavyofahamu mimi Government of National Unity ni kuwa vyama vote havijapata zile mandate ya kuunda serikali,
Ndio.
meaning that the votes or the seats of which they didn't get were not enough
Ndio.
to form a government which the citizens of the state
Correct.
have voted for.
Correct.
Sasa mimi suala langu lili, kwa nini tunayo GNU Zanzibar na tunajua kwa CCM Votes of which nafata hiyo uchaguzi ambao uliokuwepo. Kwa nini ikawa GNU na ilionyesha kuwa walisema kuwa CCM wamepata voti nyingi, mandate nyingi? Kwa nini tuna mara mbili zimetokea GNU? Mara kwanza, of course I was involved, that is ni ya GNU ya Msefu na ndugu yako, that was I was involved, I know that. Mara ya pili tena ikaja GNU tena ya hii ya AST na CCM. Sasa nini maoni yako kwa is this correct au ndo tu Kiafrika, GNU ya Kiafrika?
Ndio.
Asante.
Mimi nataka kwanza nikukumbusheni tu nyote jambo ambalo mnalijua kwamba kila kitu tunachokifanya kisiasa kina historia yake. Sisi tumewaiga mambo mengi Marekani, tumewaiga mambo mengi ni Waingereza. Waingereza baada ya kututawala hapa, kabla hajatoa uhuru, wakasema hatuwezi kutoa uhuru mpaka mtuhakikishie huyo ndio tawala nchi nani. Ndio wakatuletea utaratibu wa kuweka chaguzi, tuchaguane hapa. Sasa tatizo lilojitokeza ni kwamba wakati Waingereza walipokuwa wanapigana vita na Hitler kule, wakati ule vita vinaendelea, walikuwa nahisi hatuwezi kufanya uchaguzi, alafu watu wakachagua chama, chama kimoja ikawa serikalini, chama kingine ikawa upinzani, wakati nchi nzima inapigana vita. Kwa hivyo ndio ikaja idea ya kwanza ya GNU nafikiri 1943 katikati ya vita. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnapigana vita kule, alafu huku mnasema kuna serikali ya chama kimoja kinapigana na chama kingine cha upinzani. Sasa wale waliokuwa wanatawala wakisema tunaongeza nguvu za vita katika war effort, upinzani wanasema hatutaki vita, nchi hiyo itakuwa haiwezi kuendelea katika shughuli zile. Kwa hivyo mnaunda Government of National Unity ili muwe wamoja katika kuforce au kuface a common enemy. Ndio hadithi yake ilivyoanza. Mimi kwa hapa Zanzibar sioni sababu ya GNU. Mimi nafikiri Zanzibar imeletwa hii GNU kwa sababu viongozi wa CCM walikuja wakaona kwamba kila zikipigwa chaguzi za Zanzibar CCM inashindwa uchaguzi Zanzibar. Na inashindwa kwa sababu gani? Tutazungumza siku nyingine, lakini mimi naamini kwamba walikuwa wanashindwa kwa sababu wanaweka candidates ambao hawana mvuto, wanaweka candidates ambao wanachaguliwa na mtu mmoja, mtu anateuliwa na mama yake au baba yake au mjomba wake au mtu tu ambaye anahisi kwamba huyu ninamtaka mie huyu, au yule mwenyekiti anasema huyu ndo anakwenda kuwa rais kwa nguvu. Wakenda katika uchaguzi wa kweli na haki, wanashindwa kura hawa ndugu zangu, na matokeo tumeyaona hata 2015. Kwa 2015 hapa tunakwenda katika uchaguzi, wengi wanasema wa haki, ukweli, lakini matokeo umeonaje? Hebu tuambizane ukweli. Ikiwa kweli wenyewe tumetangaza kwamba tunataka uchaguzi wa haki, vyama vingi, kwa nini tena tuende katika uchaguzi kule tutumie mabavu, tutumie nguvu, tuhakikishe kwamba hata kama tumemweka mtu ambaye hatakiwi na wengi ashinde kwa nguvu? Hii naona mimi kwa mawazo yangu sio sahihi. Mnaposhindana katika ushindani wa chaguzi hizi, formula yake ni very complicated, lakini it can be simplified kusema kwamba kuwauliza wananchi wanamtaka nani. Mimi nakuulizeni nyinyi, mimi mnaniuliza nyinyi maswala, lakini mimi nakuulizeni nyinyi, mmepata kusikia wapi nyie katika nchi anakwenda mtu kwenda kugombea urais kwa kuwa tu kazaliwa pale, lakini hajaonekana miaka yote, miaka 50, zaidi ya 50 hajaonekana, anakwenda kugombea urais kwa kuwa tu basi baba yake anamtaka, mama yake sijui anamtaka, sijui mwenyekiti wa chama anamtaka, alafu ende akashinde kura. Wanajua kwamba huyo akishindana atashindwa, kwa hivyo lazima watumie mabavu, waende wamweke kwa nguvu. Baadaye akaona tukiendelea na kura kama hizi bila kuleta serikali ya umoja wa kitaifa, tutafika wakati tutagombea nafasi hizi, especially nafasi ya urais, tutaikosa nafasi ya urais na tutakosa kuingia katika madaraka. Ndio maana yule rafiki yangu yule mwenzangu Hata ndugu yangu sana, nampenda sana, lakini yule alikuja akaona kwamba chaguzi zote aligombea hapa Zanzibar alishindwa, na akaja akaona huyo alokuja huyo, wache nimsaidie nibadilishe katiba, kwamba akija akishinda sawa, akija akishindwa basi na hii CCM isije ikaambulia kipakavu, tupate na sisi chochote. Hayo ndio mawazo yangu, na tumeona ushahidi huo 2015. Mimi ikabidi nifanye kazi pamoja na wenzangu kwenda kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani, lakini nakwambieni Wazanzibari wenzangu in the diaspora, Zanzibar mambo hayako shwari, wala msijidanganye huko kwamba nchi yetu kweli ni nchi ya kidemokrasia. Hiyo demokrasia ninayoijua mimi niliyofundishwa Marekani, Zanzibar hakuna.
Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa majibu yako, na kweli sasa hard talk au tough talk ni kwamba unasimama katika ukweli na ndio kitu ambacho tunataka kukisikia. Mheshimiwa, naona kuna babu hapa, naona alipanda. Babu, unataka kuuliza swali lolote kabla sijampisha Lefant? Babu? Haya, babu labda kidogo anavuta ugoro kidogo. Naam.
Sawa.
Haji Ramazan Rajab, Haji Rajab.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Ali, ni faraja sana kuwa nawe hapa leo na asante sana.
Asante.
Na wewe ni miongoni mwa wanasiasa maarufu sana kihistoria na vile vile kwa mujibu wa profile ambayo umetueleza hapa. Mimi naomba kwa hisani kubwa nikuulize swala moja au mawili.
Ndio.
Ni zipi kwa sababu wewe ni mchumi kama ulivyojieleza na hongera sana. Nikuulize swala ni zipi economic resources za visiwa vya Zanzibar, na unalionaje suala la kuwa na loose entry permit ya kuingia Zanzibar? Na kwa sababu wewe ni mchumi, ni vipi serikali inaweza kumanage uchumi wake pasi na kuwa na control ya eneo lake? Hapa Marekani, moja katika ya ishu kubwa sana ni illegal immigrants, kwa sababu inawezekana pia linaleta instability katika budget allocation na masuala mengine ya kiusalama. Kutokana na utaalamu wako wa uchumi na siasa, suala hilo unalitizama katika mwelekeo gani? Hilo ni la kwanza. Suala langu la pili, iwapo Wazanzibari wangekupa nafasi ya wewe kuwa ni rais wa Zanzibar, ni mambo gani ambayo ungeliyafanya tofauti kwa kuboresha maisha ya Wazanzibari kiuchumi, kijamii na kisiasa? Naomba niishie hapo kwa sasa. Mzee wetu, kiongozi wetu, na nikushukuru tena kwa kuweko hapa leo hii kwa kuweza kutupatia ufafanuzi wa mengi ambayo kwamba unayaeleza hapa, na leo unatengeneza historia mpya kabisa ya siasa yako au ya maisha yako. Asante sana.
Mimi nakushukuru wewe kwa masuala yako mawili, masuala muhimu sana. Narejea tena kwamba katika nchi yote duniani lazima uangalie historia yako. Tuangalie historia ya Zanzibar. Zanzibar kwanza, tukubaliane, is a nation of immigrants. Huwezi kuwa una nchi ambayo inatokana na historia ya immigrants, alafu unakuja unakuwa kiongozi unakataza watu wengine wasije katika nchi. Hapa Zanzibar tumepata immigrants kutoka nchi nyingi sana, na baadhi ya hao immigrants wamekuja wakatutawala. Kwa hivyo tusikatae, Zanzibar is a nation of immigrants na itaendelea kuwa a nation of immigrants, lakini pengine tuangalie tu immigrants wanakuja wa aina gani. Na mimi kama ni mchumi nasema lazima we encourage immigrants ambao wanakuja wanajiweza, kwa Kiswahili safi. Usiwe unaruhusu immigrants ambao wanakuja hapa kutafuta tunaita the fate of the land. Hapana. Sasa kimsingi, kutokana na swala lako, tujiulize, Zanzibar uchumi wake umeanzaje tangu mwanzo? Tuna historia hapa kwamba Zanzibar imetegemea sana zao la karafuu.
Mimi nimeshangaa sana kuona kwamba in 1957 in Zanzibar tulikuwa tuna produce 57,000 tons za karafuu. Tumefika wakati tuna produce only 1,800 tons za karafuu. Kama ni mchumi niweza kujiuliza kwani kulipita nini? Kilichopita ni kwamba serikali zilizopita baada ya mapinduzi walidharau sana zao la karafuu, wakaenda wakaunda ZSTC ambayo nilifanya kazi huko, imechukua ime take over from the CGA, Clove Growers Association ya Uingereza. Kweli kuna bei za hizi commodities zinapanda kishuka duniani, lakini pia tukumbuke kwamba ile bei ambayo mnawalipa wale locals, yani farmers, watu wanaoshughulikia na crop hiyo, ikiwa mnawalipa pesa kidogo sana, msitegemee kwamba industry hiyo itaendelea. Dr. Shein aliponichagua kwa waziri katika serikali yake, nikaenda nikakuta kwamba mkulima wa karafuu Zanzibar analipwa shilingi 3,500 kwa kilo nzima ya karafuu, na kulikuwa na vurugu ya kwamba watu wanahisi kwamba bei ile ndogo, wanachukua karafuu wanazipeleka Kenya. Sasa pale nikahisi kwamba kuna fault, lakini siku moja nikakaa nikazungumza na Dr. Shein, nikazungumza na mshauri wake wa uchumi ambaye baadaye alikuwa waziri wake wa fedha, balozi mwenzangu, tukakubaliana kwamba bei tuipandishe, tukaipandisha kutoka 3,500 mpaka 14,000. Imesaidia. Kwa hivyo kiuchumi lazima muangalie uchumi wa nchi yenu unategemea kitu gani, na msije mkaacha machao kwa msala ukutani. Kweli tourism inaweza kusaidia hapo, lakini tourism ni seasonal. Karafuu pia ni seasonal, lakini karafuu impact yake kwa wananchi wa kawaida ni kubwa zaidi kuliko mambo ya tourism. Tourism mtafika wakati mtategemea tu kwamba wanakuja wageni hapa na dola zao kutumia, wanakuja wao kustarehe, sisi tunabaki ni maboi wao na watu wana wao, inakuwa ni kama vile mnaleta utumwa wa kizamani. Kwa hivyo kwenye hilo na kukubalia kwamba tukiangalia kiuchumi lazima tuangalie historia ya nchi yetu na pia tuangalie tunataka kuelekea wapi kiuchumi. Sasa swala lako la pili kidogo gumu, unaniuliza kwamba ningepata fursa hiyo ya kuongoza nchi hii kama rais wa nchi hii. Jibu lake ni very simple kwamba kwanza mimi ni mtu ambaye ninafuata katiba kwanza. Ningefuata katiba ya Zanzibar inavyosema, lakini pia ningeisoma katiba ya Muungano, na katiba ya Muungano inaichukulia Zanzibar ni sehemu ya Muungano. Actually Zanzibar ni schedule 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiwa wewe kiongozi wa Zanzibar lazima utizame haki za Zanzibar kama ni nchi katika Muungano. Nataka niseme tu kwamba jambo lililosikitisha ni kwamba marais wote without exception wa Zanzibar, hakuna rais hata mmoja alikwenda kusimama kule akazungumza na rais wa Jamhuri ya Muungano akasema kwamba jamani, safari hii hebu rais atoke Zanzibar. Na wakimuuliza kule angalau ajenge hoja kama kuna fulani bin fulani kule ana merit, kusoma vizuri, ana ujuzi mzuri, anaifahamu Tanzania, anafahamu Zanzibar, anafahamu historia yetu, huyu tumweke agombee urais wa Muungano. Hakuna hata mmoja katika marais wote wa Zanzibar aliothubutu kulifanya hilo. Nimejiuliza kwa nini, kumbe choyo tu basi, anajihisi kwamba yeye kazi ile haiwezi, hataki kumrecommend mwenzake. Mpaka tumefika wakati, jamani, Wazanzibari wenzangu, Watanzania wenzangu, nikwambie tumekwenda kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na ajali. Basi umepata kusikia nchi gani duniani rais anapatikana kwa ajali? Mimi ningepata fursa ya kuwa rais wa Zanzibar, ningejiuliza swala moja tu. Kwanza, responsibility yangu ni for Zanzibar. Kama nina afya nzuri, umri unaniruhusu, ningejiproject na mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini kama nahisi kwamba uwezo huo sina, nitampropose mtu aende kule awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo masuala yako yote magumu sana, lakini nimejaribu kuyajibu vizuri kusema kwamba kuwa rais wa nchi ni responsibility kubwa sana. Usikae tukaona kwamba madam yako wewe anakuendea vizuri, pengine hujali. Lakini pia nataka nimalizie kwa kusema kwamba Wamarekani wamenifundisha darasani na profesa akanifundisha kwamba unapokuwa rais wa nchi lazima ujenge a nation. Unapojenga a nation, angalia nationhood, sio familyhood. Asante.
Asante. Shoma, nina swala mi.
Okay, karibu sana ndugu yangu.
Okay, assalamu alaikum. Asante sana mheshimiwa kwa kuja na mazungumzo na sisi. Mimi naitwa Sheikh Abdulaziz, niko Canada. Swala langu ni hili: pindi ikiwa mfano umekuwa ni rais wa Zanzibar, je, mfumo uliopo wa huu muungano utaufanya vile vile au utaufanya kama ulivyokuwa mwanzo unavyotakiwa ni serikali tatu? Shukran.
Mimi kusema kweli, kwanza sitegemei kugombea urais wa Zanzibar, na sababu yangu ni kwamba mfumo wenyewe ulivyo sasa hivi ni kwamba lazima upite kwenye chama, na mimi kwenye chama changu cha CCM nahisi kwamba the odds are against me, na kuna watu labda wana maslahi yao wanahisi kwamba siwezi kuwasaidia. Watu wakihisi huwezi kuwasaidia, usijipeleke kimbele mbele. Lakini swala lako nimelipenda kwamba iwapo watanisikiliza nitoe mawazo yangu. Mimi nachosema ni kwamba mfumo mzuri wa muungano wowote duniani ili muwe stable ni mfumo wa serikali tatu. Hilo sijalikataa, na naomba msikize vizuri. Mfumo unaweza kufanya nchi mbili zikaungana vizuri zikawa stable ni mfumo wa serikali tatu, yaani kila state ina serikali yake, na alafu kuna federal government au union government ukitaka kuita hivyo. Mfano huo na uchukua Marekani nilikosomea, lakini kwa kuwa mimi ni political science major, naangalia hali halisi, maana kuna theory na reality. Katika hali halisi ya Kiafrika, jamani, msitegemee mtakuwa na serikali tatu katika muungano wa nchi mbili mkategemea kwamba mtaipata stability. Hamwezi kuipata stability kwa sababu kila nchi na rais wake watavuta upande wao. Huyu rais wa muungano atajikuta hana kitu. Mfano wake ni ule wa Gorbachev alipokwenda kusema kwamba Urusi kuna nchi 15, kila nchi una rais wake na yeye awe rais wa muungano. Akaja akajikuta kwamba kila rais kachukua nchi yake, na yeye akamkuta Yeltsin kashachukua Urusi, Russia nchi yake, na yeye kajikuta hana nchi. Sasa mimi kusema ukweli, nasema kinadharia ni afadhali muwe kila state na rais wake na serikali yake, alafu kuwe na serikali ya muungano. Lakini kiuhalisia, jamani, tukubaliane uhalisia, nchi za Kiafrika kama tunavyozijua, mkiungana kwa msingi huu, muungano utavunjika. Lakini rafiki yangu mmoja akaniambia, lakini hata muungano ukivunjika, kwani wewe inakukera nini? Nikamwambia mtu yoyote mwenye nia nzuri anakwenda kwenda kuposa mke au anakuja kuposwa, anaingia kunako ndoa kwa nia ya kwamba ikiwa ndoa yenyewe imevunjika, basi huyu hana nia nzuri. Kwa hivyo lazima kiingia katika muungano mtie safeguards, safeguards za kuhakikisha kwamba muungano huu Mungu ajalie ubaki vizuri na usivunjike. Ndio maana mimi nikasema baada ya sisi kufuata mfumo wa Marekani, bora tufuata mfumo wa UK. Mfumo wa UK mgumu sana, nyie wengi, wengi mnaishi huko, mfumo mgumu sana, lakini mfumo wenu nyie huko UK unasaidiwa na kitu kimoja tu, Kwamba kuna mfalme huko, mnasema hana madaraka, hana uwezo, lakini ikitokea crisis, yeye yule ndio stabilizing factor. Nyie mtakwenda katika chaguzi huko, mtavutana, kama mkuelewana, yule King Charles the Third atawasaidia. Kwa hivyo narejea tena, mimi kwa mawazo yangu nasema kwamba governance ni kitu muhimu sana, na kwamba nchi mbili mkikubaliana muunde muungano, afadhali kila nchi una serikali yake, iwe na uongozi wake, na wale viongozi wao wanaangalia interest ya nchi yao, alafu zile nchi zinapoungana kuwe na federal government au union government. Lakini shida ni moja tu. Je, mtakuwa na federal government au union government inayochangiwa na zile states, au ile federal government ndio inachukua pato lote alafu wao ndio wanakugaieni states? Kama Marekani kule federal government ndio inachukua taxes zote, alafu wao wanarejesha pesa kutoka zile states, wenyewe wanaita matching funds. Matching funds. Kwa hivyo tuangalie hapo matching funds. Kwa hivyo tuangalie hapo. Kwa hivyo suala hili gumu sana, lakini mimi nasema kama ingekuwa natoa ushauri kwa nchi zote duniani kuungana, ningesema mkiungana muwe na serikali ya kila state na muwe na serikali ya union. Lakini kwa nchi za Kiafrika nakwambieni kwamba tungekuwa na serikali tatu Tanzania, muungano usingemudu na ungeshavunjika zamani. Na suala la linaulizwa ni kwamba wewe kuhusu nini kwa muungano ukivunjika usivunjike? Basi nasema mtu yoyote mwenye akili yake hataki kufanya kitu ambacho anajua kitu hichi kinaufa, kiko siku kitavunjika. Wewe unaendelea tu unasema basi mimi ndio wenyewe bwana, hata najali ndio wenyewe bwana, akiwa mwanamke anitaki au mume wangu anitaki, tunaachana tu, yanaisha. Hapana, unapounganisha nchi jitahidi uweke mizizi ya kuhakikisha kwamba zile nchi zitabakia kwenye muungano, na kama kuna matatizo ya muungano, basi mujaribu kuyatatua tatua.
Asante kwa majibu yako.
Asante.
Shoma, nilikuwa kitoto kimoja tu naomba. Mimi swala la pili ambalo ni kitoto sitauliza tena. Je, ikiwa wewe rais, tunasema mfano, mheshimiwa, utakubali wewe ukenda kule Tanganyika kuwa waziri usiokuwa na wizara maalumu wakati wewe hadhi yako ni rais, ni state? Naomba hapo tufafanulie na kwa nini nyie mkaruhusu kuondosha ile nguvu ya rais wa Zanzibar katika serikali ya muungano 1995 kabla ya uchaguzi ule wa 1995. Na kama wewe utakuwa rais, yale madaraka utakubali ukenda kule wewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ana nguvu kuliko rais wa Zanzibar, na wakati ndio state kubwa katika masuala ya muungano? Shukran.
Nimekuelewa, hata nimekuelewa sana. Nataka nikukumbusheni tu kwamba hivi karibuni niliwahi kuitwa na ile tume ya Mheshimiwa Rais wa Muungano ambayo inaangalia kuratibu masuala ya hiyo katiba mpya. Wamenialika Dar es Salaam, nimekwenda, nimeuliza masuala mengi sana. Nilikuwa nikae pale kwa muda wa saa moja tu, lakini nimekaa masaa 3. Nimeuliza masuala mengi sana, na mimi nimefurahi kwamba pale kulikuwa na watu wa upinzani, kuna watu wa kila aina, na masuala niliulizwa mojawapo ni hilo kwamba je, tunakwendaje katika hali kama hii? Mimi jibu langu ni kwamba kama nilivyosema pale awali, kila nchi iende na historia yake. Sisi nchi yetu tukuungana na Tanganyika, Zanzibar kuungana na Tanganyika, tukakubaliana kwamba rais atatoka Tanganyika kwa wakati huu na yule rais wa Zanzibar atakuwa ndio makamu wa kwanza wa rais. Alafu kule bara wakasema basi tuna makamu wa pili. Sasa jibu langu ni kwamba nchi zote zilizoungana, kuna tatizo hapa katika mifumo ya muungano kwamba ni vigumu mtu kupewa kazi mbili unazifanya wakati mmoja. Sasa mimi nikuulizeni nyie, sitaki kuulizeni maswala haya, lakini katika ile kujibu na mimi nataka nipate maoni yenu. Nyie mpata kusikia muungano gani duniani akawa mtu ni rais wa nchi yake mwenyewe alafu pia ni makamu wa rais wa muungano? Inakuwa kama mtu ana kazi mbili.
Huko kwenu UK, unamkuta mtu ambaye anaendesha UK from Westminster, yeye anashughulikia huu muungano tu, na kule mtu ambaye anaendesha Scotland, First Minister, na huko Wales pia kuna mtu anaendesha huko, kuna Northern Ireland pia anaendesha huko. Kuna matatizo yao, lakini inshallah mambo yatakaa sawa. Lakini mimi siwezi kuona kwamba mtu, kwa mfano Marekani kule nilikosomea, mtu awe governor of California alafu pia awe vice president of the United States of America, inaleta matatizo, inaleta kitu kinaitwa conflict of interest. Lakini kwetu huku kiuhalisia ndo tulivyoanza. Sasa tunajiuliza, huyu rais wa Zanzibar huyu, yeye kachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, alafu automatically kuna automaticity inamfanya kwamba yeye akishakuwa rais wa Zanzibar anakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alichaguliwa na nani? Na mfano huo hata Waingereza wenyewe mnajiuliza kila siku huko kwamba mnakaa mnachagua wabunge huko, mnachagua watu wa kutawaleni, meya, si nani. Kuna civil service ya Uingereza is so powerful, anaambiwa waziri mkuu, anaambiwa waziri kwamba no, that's not how we do things here. Lakini pia watu wanalalamika wanasema, kwa nini civil service umechaguliwa na nani? Kama suala hapa ambayo limeleta utata ni kwamba rais wa Zanzibar kishachaguliwa na Wazanzibari awe rais wa Zanzibar. Sasa kachaguliwa na nani huyu tena awe Vice President of the United Republic of Tanzania? Hiyo imenipa shida, lakini jibu langu kwa wale waheshimiwa ilikuwa ni kwamba twende na historia, twende na historia, kwa sababu rais wa Zanzibar kachukua nchi yake kaitia kunako muungano. Haiwezekani mtu anachukua nchi yako naitia kunako muungano, alafu kule kunako muungano wewe you don't feature anywhere, inakuwa ni shida. Lakini pia nikaliangalia tena hivyo kwamba huyu rais wa Zanzibar kwanza kachaguliwa kupita kwa mbinu gani? Ikiwa rais wa Zanzibar anachaguliwa kwa kupitia chama taifa, yaani rais wa Zanzibar akichaguliwa kwa CCM, akichaguliwa kwa ACT, akichaguliwa chama chochote, anachaguliwa na chama taifa. Na chama taifa, mkipenda msipende, au niseme tukipenda tusipende, wenzetu wako milioni 60, sisi tuko milioni 2 tufike, wale watakuwa more influential. Hata ikiwa mwenyekiti kule wa CCM kweli katoka Zanzibar, lakini anakuwa influenced na watu walikuwa wengi wengi, wapi usipo hapa wanachukua wenyewe. Kwa hivyo hili nataka niseme kwamba kweli limenisumbua sumbua, lakini jibu swala lako uliposema sasa pale kwamba rais mzima wa nchi ambaye imeingia kunako muungano anakwenda kuwa waziri tu, mimi naona hiyo pia ina matatizo yake. Sasa mimi nafikiri katika hili zoezi la kutafuta katiba mpya, mimi sisemi katiba mpya, hatuhitaji katiba mpya, tunahitaji marekebisho ya kutosha katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba matatizo mengi tuliokuwa nayo tuweze kuyapunguza, lakini na huyu rais wa Zanzibar pia apate heshima fulani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, hasa katika mambo ya kimataifa. Mimi nilipokuwa balozi kule nilikuwa napata shida sana. Anakuja rais wa muungano anapokelewa kesho, anakuja makamu wa rais wa muungano anapokelewa kesho, anakuja huyu rais wa Zanzibar huku, wale kule ananiuliza sasa, balozi, kwani huyu nani? Naambia huyu ni rais wa Zanzibar. Anasema, ah, huyu si kama governor of California tu bwana, hii msituletee vurugu hizi. Kwa hivyo suala hili bado lazima lifanyiwe kazi, na mimi niseme kweli, I'm not God, I don't have a solution to this, na tukae tushauriane tulirekebishe vipi.
Asante sana mheshimiwa. Naomba nitoe nafasi hii kwanza kwa Sister Mariam, alafu Salim Ahmad jiandae tafadhali. Sister Mariam?
Assalamu alaikum Sheikh Shoman, asante sana. Mi sina swali, nitaendelea kusikiliza, mpe tu mtu mwingine.
Okay, asante. Samamba naona simuoni hapa. Swahili?
Asante sana mheshimiwa, tumekusikia vizuri. Nilikuwa na swali tu moja kati ya dual citizenship na special status. Kwa wewe mtazamo wako, Kwa Tanzania in general unalitazama vipi katika hizi nini mbili, dua and special status? Asante sana.
Hiyo kusema kweli, kila mmoja na mtazamo wake na kila mtu ana background yake. Mimi kwa bahati nimekuwa balozi zaidi ya miaka 27, na pia nilikuwa mkuu wa balozi, na pia nimesomea mambo ya international relations. Napenda sana kujua mambo ya kimataifa, na kila siku nikiangalia TV naangalia mambo ya kimataifa. Watu wananiuliza, Ukraine kunapita nini? Mimi najaribu kujua kunapita nini, nataka kujua mambo ya maisha yanakwenda vipi. Na siku moja nikafanya joke tu nikasema, sasa Warusi na Ukraine zamani katika Soviet Union walikuwa nchi moja hawa, ilikuwa states 15 na Ukraine ilikuwa one of the states ya Soviet Union. Sasa huko Ukraine huko wanapigana na Warusi, wakitokea mtu Ukraine kule ana pasipoti mbili, moja ya Russia na moja ya Ukraine, yeye anapigania jeshi gani? Hii nilifanya kama utani, lakini katika mambo kama haya, huo utani huo inaweza kuwa very serious joke.
Jamani, mawasiliano yamekatika jamani.
Mambo haya nafikiri nasikia, eh?
Unasikika, endelea mheshimiwa.
Nzuri sana.
Basi kwa sometimes hizi jokes nyingine zinakuwa very serious jokes, na nasema kwamba mambo haya ya dual citizenship, mimi ningeshauri tu kwamba kwanza tujiulize historically nchi gani ambazo zinakuwa zinapendelea mambo ya dual citizenship. Hii nafikiri Marekani. Marekani is a nation of immigrants. 500 years ago walianza kuingia watu kule, wanatoka nchi mbalimbali, wengi walikuwa wanaingia kule ni watu wageni, wengi walikuwa